Wakati ulipokuja Tanzania watu walikuwa wanaamini Salim Kikeke labda kachemka. Unajua kila mtu ana maneno yake, kule kashachemka, anakuja Bongo kufanya nini? Na kwa sababu labda watu wanaona media za Tanzania leo zinavyofanya kazi, watu wanakuwa machipa and cheap. Sasa huyu kama ametoka BBC huku anafuata nini? Watu wanaona kama umeluza au umepoteza na vitu kama hivyo. Watu hawakujua sababu ya wewe kuondoka London kuja Tanzania, na watu wengine wakaunganisha. Tujibu alafu hili nahisi litakuja mbele yake.
Yeah, kuunganisha ni kitu cha kawaida. Mimi nitasema kitu kimoja. Mimi nimekwenda Uingereza mwaka 2003. Nilipata mkataba wa miezi 3 ukaongezwa mpaka miezi 6, alafu nikawa freelancer. Kwa hiyo nilikuwa freelancer Uingereza, nimekaa mpaka mwaka 2008 ndio nikapata mkataba wa kudumu, wanaita continuing contract. Sasa continuing contract maana yake nafanya kazi mpaka nikifika miaka 70. Okay? Na naweza kuongeza kwa sababu walikuja kuongeza baadaye kwamba unaweza kuendelea kufanya kazi mpaka nikifika miaka 75. Ndio mkataba wangu ulikuwa unasema. Lakini mwaka 2011 tu nilikuwa nimeshachoka kukaa Uingereza, nikawa natafuta jinsi ya kuondoka.
Okay.
Kwa bahati nzuri ikaja project ya TV. Kwa hiyo kidogo nikaona nafanya kitu tofauti pale pale BBC.
Pale BBC.
Kwa hiyo ndo tukaanzisha kipindi kile kinaitwa Dira ya Dunia ambacho kilianza 2012 Agosti 27. Kwa hiyo kimekwenda baada ya kama miaka 4 5 hivi, ule uchovu wangu ukarudi tena, nikasema sasa nahitaji kuondoka.
Kwa nini? Yaani kwa nini ilikuja hiyo sasa?
Unachoka, unajua unachoka. Mimi unajua hilo swali ambalo unaniuliza, wakati nafanya kazi Tanzania hapa nilikuwa nafanya kazi kampuni ya ITV. Na nakumbuka siku moja niko Golden Tulip pale Masaki, nikakutana na mtangazaji mmoja maarufu sana anaitwa Riz Khan. Amefanya kazi BBC, amefanya kazi CNN, yuko Al Jazeera nafikiri sasa hivi. Na wakati nakutana naye kipindi kile alikuwa ndo ameacha kazi CNN. Unaona?
CNN.
Na mimi sasa sikuwa naelewa, nilikuwa namfuatilia. Sasa nilivyokutana naye hapa kulikuwa na mazungumzo ya amani, nafikiri yalikuwa ya Kongo ya Burundi. Nikamuuliza hivyo, kwa nini umeondoka CNN? Maanake mimi yani nikilala nikiamka nataka nikafanye kazi CNN. Akaniambia hivyo, mimi nilichoka. Sikuwahi kumuelewa. Sikuwahi kumuelewa. Akaniambia 4 years with the BBC, 4 years with CNN. I got tired, I decided to leave. Yani anafanya kazi BBC miaka 4, akatoka CNN miaka 4, akachoka miaka 8, akaamua kuondoka. Na wakati ule mimi ndo bado barobaro ndo na njaa, na nasema unachokaje kufanya kazi kwenye shirika kubwa la kimataifa kama hilo. Sasa unapofika na kufanya kazi katika shirika kubwa la kimataifa ndo unaelewa. Inafika wakati unasema hapa mimi nimechoka. Na ndio maana watu wengi sana hawawezi kunielewa isipokuwa wachache tu ambao wamewahi kupita kwenye hali ambayo mimi nimeipitia.
Nini kinachosha?
Ndio.
Yaani mtu anataka kujua nini?
Unachoka kila kitu.
Kwa sababu umekuja pia kufanya media huko.
Hapa sasa huwezi kuamini furaha ya moyo ambayo naipata hapa
Kweli?
tofauti kabisa na ile ambayo nilikuwa
London.
naipata nikiwa London. Na sijui kwa sababu ndo tumeanza, labda pengine baada ya miaka 2 3 nitachoka.
Uko karibu sana kustaafu maana yake.
Hapana, bado. Bado kabisa. Unaona, bado sana. Kama nitachoka, labda nitafanya kitu kingine, sijui.
Lakini sana mambo ya media.
Sijui. Lakini mimi napenda sana media.
Okay.
Unaona, kitu ambacho kinachosha unajua zaidi katika mataifa yaliyoendelea ni kwamba pia maisha nje ya ofisi yanakuchosha.
Yeah, okay.
Chakula, hali ya hewa, kuna upweke sana Ulaya na Marekani, unaona. Tofauti kabisa na hapa. Mimi hapa nikitoka Crown hata nikimaliza kazi saa 4 saa 5,
Pita sehemu.
sikosi mahali pa kwenda.
Yes.
Na naweza nikaenda mahali nakakutana na watu na nisilipe hata shilingi moja.
Hakuna na watu
Na hiyo inaweza kaenda kwa mwezi mzima.
Kitu kama hicho hakiwezi kutokea Uingereza au Marekani kwa sababu maisha ya kutoka ni gharama sana na watu hawawezi kutoka kila siku. Hapa watu wanatoka kila siku.
Kila muda.
Unaona, kwa kuna vitu kama hivyo, ladha ya chakula na kitu kingine ambacho ni baridi. Baridi huwezi kuizoea. Hamna mtu anayezoea. Wazungu wenyewe hawajazoea baridi, pamoja na kuwa wamezaliwa wameishi huko tangu pengine dunia ilipoumbwa. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana ambazo zinakuchosha, na kuna kitu Waingereza wanaita routine, kwamba unaamka asubuhi, unaingia ofisini, unafanya mkutano, unatengeneza kipindi, unatangaza, unapanda treni, unarudi nyumbani. Kesho inajirudia.
Yaani
Pattern ile ile. Pattern unafanya mwaka wa kwanza, unafanya mwaka wa pili. Yaani unaishia kuishi kama robot.
Okay.
Kwa hiyo inafika mahali unasema asubuhi unaamka unasema mimi sitaki kwenda kazini, kwa sababu nafahamu kila kitu ambacho kitatokea leo.
Yaani unajua unaenda wapi, utafanya nini, unarudije?
Unaona unarudije? Unaona tofauti kabisa na hapa.
Hapa ratiba haieleweki. Unaweza ukatoka unaenda Crown ukashangaa huko Dodoma.
Ukashangaa umeisha Dodoma au Zanzibar, unaona?
Maisha ya kweli.
Kwa hiyo inatokea mara nyingi sana, mara nyingi sana. Mimi mara nyingi sana. Mimi nimeshawahi kutoka hapa naenda nafanya kazi Zanzibar. Niko ndani ndani kabisa huko shamba. Saa 7 ya usiku napanda ndege narudi Dar. Kwa sababu nina kazi natakiwa kuifanya saa 9 ya alfajiri hapa. Unaona? Na vitu kama hivyo huwezi kuvipata Uingereza au Marekani, unaona?
Sawa. Mi nataka kufahamu jambo moja. Kujiunga na Crown ilianzaje? Kwa sababu kuna watu wengi wanasema Kikeke ni miongoni mwa wamiliki. Yaani ni miongoni mwa watu wenye share. Kwa nini wanasema hivyo? Wakati unatambulishwa Crown, kuna simu ilipigwa, baadhi ya majina ya media ambazo watu wanafahamu, ingawa yaliandikwa kwa nickname, ila watu walijua ni nini, wachafu, sijui nini nini, sijui Kisingeli FM and stuff.
Inaitwa banta ile.
Watu wakahisi kama alikataa hizi zote na hizi ni media kubwa, huenda hapa ana share. Ndio maana
Hapana, unajua watu wanaruhusiwa kufikiria kile wanachokitaka. Unaona bwana, sisi tumekuja Tanzania, mimi nimekuja Tanzania specifically nimekuja kujenga nchi na natoa mchango wangu, na ile katika banta ya ile video huwa nasema ni kweli nilipata offer katika baadhi ya makampuni na siwezi kuyataja.
Lakini yote makubwa.
Yeah, makubwa makubwa makubwa. Na kuna moja bado kidogo niende. Lakini siku naenda kusaini mkataba,
Mpaka mkataba ulikamilika
nilipewa mpaka mkataba. Nilipewa mkataba na siku naenda kuanza kazi, ule mkataba ambao tulikuwa tumekubaliana nikakuta umebadilishwa. Naona kibongo bongo, kila kitu kimebadilishwa.
terms.
Sasa nikautizama nikasema haya sio tuliyokubaliana.
Mbona sio wenyewe?
Wakasema yeye ndio, lakini huu ndio mkataba ambao tunataka usaini. Nikasema nchi yetu, lakini ndio nyumbani. Nikasema kwa nini hamkuniambia? Unajua mimi mngeniambia kwamba bwana tumebadilisha yale makubaliano yetu kwa sababu ya kadha wa kadha, ningeweza na hata kuheshimu kwamba angalau mmenipigia simu au tumewasiliana mkasema kwamba, lakini siku ambayo mnasema leo ndio uje kuanza kazi, alafu unaniambia okay tunaanza kazi lakini sign mkataba huu ambao sicho tulichokubaliana.
Yes. Tungeelewana kivingine. Mkataba mwingine.
Kwangu mimi huo ni uswahili wa hali ya juu sana, na kwa watu ambao wamepata elimu nzuri hutegemei kitu kama hicho kitoke, lakini maisha yanaendelea. Kwa hiyo na zaidi nilikuwa nimekubali kufanya kazi kwenye kampuni hiyo kwa sababu nilikuwa nimewaahidi tangu mwaka 2014. Walinifuata Uingereza wakasema tunaomba uje ufanye kazi na sisi. Nikamwambia mimi siko tayari kwa sasa hivi, lakini nitakapokuwa tayari nitawajulisha. Nilipokuwa tayari nikasema niko tayari, wakasema sawa, karibu, njoo tufanye kazi. Unaona, tukakubaliana kila kitu, unaona. Lakini siku ya kuanza kazi alafu wanabadilisha mkataba.
Unabadilisha mkataba.
Kusema kweli huo ni uswahili wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo nikamwambia bana,
Hii ya Crown ilikujaje? Hii ya Crown FM.
Ya Crown ilikuwepo, ningekuwepo pengine nafanya kazi kama mshauri.
Mshauri.
Unaona. Lakini sasa kwa sababu nilikuwa tayari nimeshaahidi tangu nikiwa Uingereza, na ni miaka mingi, miaka mingi, kwa sababu tulikubaliana miaka mingi sana.
Unaenda kufanya kazi.
Unajua hapa tunazungumzia miaka 10 iliyopita.
Ulikubaliana na nani?
Na hiyo kampuni ya ile nyingine.
Ah, okay, ile ambayo
Sasa kwa hiyo hata nilivyokuwa nimekuja hapa, hata project hii ya Crown ilivyojitokeza, nikasema mimi nilikuwa nimeshaahidi kwenda kufanya kazi mahali fulani, lakini huku mimi msaada wangu wote utakuja.
yes, naenda kufanya kazi. Utakuwa kama mshauri.
Nitakuja nitafanya ushauri. Kwa hiyo kule kulivyozingua kwa lugha ya sasa wanavyosema, nikasema basi kumbe nina uwezo wa kuja na kufanya kila kitu changu hapa. Kwa hiyo
So, una share Crown?
hilo siwezi kujibu. Mimi mfanyakazi wa hapa ndio jibu langu.
Okay, ufanyaji wa kazi wa Crown ukoje? Nini ambacho kinakuridhisha? Na labda kwa sababu we ni uko juu, labda unawezekana we ndio head of.
Mimi ni mkurugenzi wa maudhui, mimi ni mhariri mkuu hapa. Kwa hiyo hayo ndio madaraka yangu hapa, na ndio mtangazaji kinara wa kipindi kile kinaitwa Kasri, inaitwa Kasri la Kikeke, kuanzia saa 12 mpaka saa 3 ya usiku.
Ya kazi.
Kwa hiyo hayo ndio majukumu yangu hapa.
Okay.
Naona
So una enjoy kufanya kazi Crown?
sana. We, angalia vitu tunavyotengeneza. Nani asingetaka? Mimi napata simu nyingi sana, watu wanataka kuja kufanya kazi na mimi hapa.
Okay.
Watu wengi sana wanaangalia hii project yetu tukisema, "Salim, mimi natamani sana nije kufanya kazi na wewe." Kwa bahati mbaya sasa hivi tumeshapata timu ya kutosha, tumeshaajiri watu wa kutosha, labda TV ambayo tumeifungua sasa pengine tunaweza tukahitaji watu wa ziada, lakini kwa radio
Mimi nataka nijibu jambo moja. Ali Kiba, hata wakati tunazindua redio, I think ulikuwepo pale.
mimi sikuwepo.
Haya, ulikuwepo eh? Moja ya MC ambaye alikuwepo pale alikuwa anasema Ali ni Mwinyi sana.
Ni?
Mwinyi. Kama unakumbuka, hata ukienda kufuatilia ile video anasema Ali we ni Mwinyi, utaweza? Yaani Ali anaweza akasema tunarudiana kukutana saa 4, akaja saa 8. Yaani so mimi nataka kujua challenge ambayo ipo kufanya kazi na mtu kama Ali, labda kuna mabadiliko baada ya kuwa rais wa media?
Hapana, mimi unajua, sijui, unajua labda pengine kuna Ali wawili tunazungumzia hapa. Kwa sababu Ali Kiba mimi namfahamu. Tukikubaliana tukutane naye saa fulani anatokea. Tukikubaliana tufanye naye kitu fulani anatokea. Na kuna vitu ambavyo tunakubaliana au tunapigiana simu saa 9 za usiku ambavyo vinahitaji suluhu na vinapatiwa suluhu. Kwa hiyo pengine mtu ambaye anasema Ali ni Mwinyi hamfahamu vizuri Ali, na huwezi kuwa rais wa kituo kikubwa kama hiki
Kwa Mwinyi.
ukawa Mwinyi, huwezi. Maanake kituo kingekuwa kimekufa kabla hakijaanza hiki. Si unaona kinapiga kazi na kinaeleweka kabisa. Kwa hiyo mara nyingine pengine watu wanakuwa na maoni tofauti tu au sijui kitu gani kinatokea, lakini ukiweza kufanya kazi karibu na watu, au wakati mwingine mtu anakufanyia Mwinyi wewe, sio kwamba ni Mwinyi kwa watu wote.
Mimi moja ya issue ambayo nataka kufahamu, wakati uko BBC ulikuwa unapiga miguu yote. Nikisema miguu yote namaanisha sisi tunaamini kuna content za hard news, kuna michezo na kuna burudani. Wasanii wote ambao walikuwa wanatoka East Africa, sasa Tanzania wakubwa, ile si Diamond, Alikiba, wote walikuwa wanapokea London, wanafanyia interview za kiburudani. Zikija kwenye upande wa hard news, ulishe kufanya kazi na rais interview. Ikija kwenye upande wa michezo, ulikuwa unatangaza mpira London. Ulikuwa unawezaje kuenda vyote hivi? Yaani kufanya burudani, kufanya mpira, kuja kwenye masuala ya taarifa habari.
Lakini ndio tunachokifanya sasa hivi. Kama umetizama Kasri, Kasri ndio ilivyo. Kasri
Lakini masuala kutangaza mpira pale sio?
bado natangaza mpira, unajua kwa sababu DStv ni wadau wangu. Kwa hiyo mara moja moja napewa shift za kufanya commentary za Premier League.
Okay.
Kwa hiyo ukisikiliza matangazo ya DStv siku moja utasikia sauti yangu. Wao huwa natangaza, wameniomba sana niwe nawatangazia, ingawa mimi nahisi. Lakini yeah, bado natangaza mpira mpaka leo.
Okay.
Mechi ya mwisho nimetangaza ilikuwa ya Liverpool na Manchester United ambayo United walipigwa juzi.
Ah, ile
Nimetangaza ile mechi DStv.
Kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni kujipanga na kujitayarisha kwamba kitu gani hasa unataka kukifanya maishani, na kila kitu ambacho unataka kukifanya kinawezekana. Kinawezekana kabisa.
Mimi la mwisho la kumalizia ukapumzika, najua umezunguka sana kwa ajili ya hii kazi. Nini unatamani kukiona kwenye media za Tanzania? Sasa kwa hii generation Gen Z kwenye upande wa habari na utangazaji.
Mimi nataka vyombo vyetu vya habari virudishe heshima yake. Tuwe tunathaminiwa na tusiwe tuna pangiwa kitu cha kufanya. As long as tunazingatia weledi, tunazingatia maadili ya uandishi wa habari na utangazaji, lakini tusi tukapangiwa kitu cha kusema na baadhi ya watu, kwa sababu, na hiyo nilisema kabisa, kwa sababu za kiuchumi tunajikuta tunafanya hivyo, lakini tunaweza kurejesha heshima yetu. Na awali ulikuwa umeuliza swala la uandishi kutoka chombo kimoja na kwenda kingine. Hiyo kwangu mimi kina afya, kwa sababu mtu anapotoka chombo kimoja kwenda kingine maana yake ameongezewa maslahi, na anapoongezewa maslahi maana yake anapata kuthaminiwa. Na kama tunaweza kufanya hivyo, maana yake pamoja na kuwa ni sio njia rasmi ya kukua, lakini angalau mtu anaweza kujiona kwamba anathaminiwa na maslahi yake yanatizamwa. Kwa hiyo anapokwenda kufanya kazi anakuwa hakai na kufikiria kwamba atakula nini au atatoa wapi kodi, kwa sababu hivyo vitu vyote vimeshamalizwa. Kwa hiyo anapokwenda kufanya ile kazi, anaifanya kazi kwa weledi. Hautampangia kwamba hii taarifa yangu itoe hivi kwa sababu mimi nakulipia nauli. Anasema mimi tayari naweza kujilipia nauli. Unaona, sina wasiwasi na kodi yangu, kwa hiyo mimi nitaifanya kazi hii, taarifa ambayo umenipa nitaiandika inavyotakiwa kuandikwa na waandishi wa habari badala ya wewe kunipangia. Kwa hiyo mimi nadhani ningependa, na siku zote huwa natoa mfano wa nchi yetu jirani ya Kenya. Ukitizama vyombo vya habari jinsi vilivyokuwa na nguvu na watangazaji maslahi yao yalivyokuwa mazuri, natamani sana angalau tuweze kufika karibu na huko kwamba mtu akiitwa na chombo cha habari anajua kabisa kwamba ataenda kupa maslahi mazuri, lakini hata ukimuita mgeni haji kukupangia akakwambia niulize hiki na hiki na hiki usiniulize. Unamwekea wazi kabisa kama unakuja lazima nikuulize hiki, na kama hutaki basi usije. Sasa sisi tunaogopa sana kwa sababu unasema nisipofanya hivi sitapata nauli. Kwa hiyo kama tunaweza kuwawezesha watangazaji wetu na waandishi wetu wa habari, na tumeonyesha kwamba inawezekana. Ukiangalia Kasri, kusema kweli, tunafanya stories ambazo labda miezi 6 nyuma watu wanaona kwamba isingewezekana hapa Tanzania, lakini sisi tunafanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, na ningependa vyombo vingine vyote vya habari ambavyo vinapenda kwenda kwenye mrengo huo viige kutoka kwetu. Mimi sitasikitika nikiona mtu ameenda kutengeneza kipindi ambacho kinafanana na Kasri na akafanya katika misingi ile ile, kwa sababu maana yake lengo letu ni kuja kubadilisha.
Asante sana, mimi nashukuru sana.
Nashukuru sana, kila la heri.
Asante sana, nimepata mahojiano mazuri sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.